Sisi hapa ni wakulima, wametuambia mashamba yale, wakaleta watu wakatusaliti kwa mkuu wa mkoa na kwa mkuu wa wilaya. Nimewaleta watu kuwagawia mashamba, watu wa Maji Chumvi wamekataa. Kumbe walioletwa sio watu wa Maji Chumvi, waliwajua wao wenyewe walikowatoa. Kwa uzuri wa bahati, mkuu wa wilaya aliweza kufika na mkuu wa mkoa alifika. Tukakanusha watu wa Maji Chumvi. Sisi ndio waathirika wa kwanza, na serikali imefuta mashamba haya kwa sababu yetu sisi, ili tunufaike. Kazi yetu sisi ni wakulima, hatuna kazi nyingine, tunajilisha sisi wenyewe. Kwa hiyo la kusikitisha ni kwamba tangu mwaka huu yamefutwa mashamba mpaka leo wananchi wa Maji Chumvi hatulimi kwa sababu yale mashamba yamefutwa. Wamesema haya mashamba ni ya serikali, hamna uhuru mpaka tutapokuja kuyagawa. Tunasubiria mgao sasa, hatuoni. Lakini la kushangaza ni kuona sasa hapa juzi wamekuja watu waliosema kwamba wao ni wawekezaji, wakawa wanasema wao ni wawekezaji, tukawa tunaona ajabu kubwa sana. Mwekezaji mbali na mwathirika aliyofanya rais afute mashamba haya asipati manufaa ya kulima hapa, mwingine nani tena aje hapa? Kwa tunaonekana sisi wakulima wa Maji Chumvi kufutwa kwa yale mashamba hakuna faida na sisi wakulima wa Maji Chumvi. Kama ingefutwa kwa maana yetu sisi, tungewagawiwa kwanza mashamba yale, tukagawa mashamba tukalima. Alipofika mkuu wa mkoa hapa akaambiwa watu wa Maji Chumvi wamekataa kugawiwa mashamba. Tulikanusha mbele ya mkuu wa mkoa, tukamwambia sisi hatujakataa kugawiwa mashamba. Sasa sisi ndio serikali imetuona sisi ndio tugawiwe mashamba.
Kwamba haya mashamba tulishafunga mkataba na serikali, kwa sababu Mama Samia Suluhu haya mashamba aliyafuta kwa niaba yetu sisi. Lakini leo hii wanakuja wekezaji wanachukua kabla ya sisi, itakuweje? Akasema sisi hilo hatuwezi kulizungumzia kwa sababu hilo sisi hatulijui, ila sisi ni wekezaji. Basi wakahoji pale watu, lakini majibu yakawa sio mazuri. Lakini mimi nikaamka nikaeleza kama bwana, tafadhali, sisi ni watu wazima na familia zetu, udanganyi kwa kutudanganya kwa mtindo huo hatuwezi kukubali. Nikawapa fomu yao ile, mimi nikawa nimetoka nje. Lakini sasa tunashukuru kwa utawala wa Mama Samia Suluhu. Tulikuwa tunaomba hao matapeli wa namna hii, kama hayo mashamba akiyagawa mapema, utapeli hautapatikana. Lakini kama wakiachia gap, matapeli wengi wataingia kupitia hilo shamba.
Sasa tunalo shamba namba 302, 301, 302, lakini tunayo na mengineyo. Haya ni mashamba baadhi ambayo yamerudishwa, lakini malengo yao ni kuhudumia wananchi wa maeneo husika ili waweze kupata kulima katika maeneo yao na kujiongezea kipato cha uchumi katika eneo husika. Lakini kuna wajanja wanaamua kutumia hiyo fursa sasa kwa kutaka kutumia kwa namna ambavyo wanaona wao waingie katika kuwekeza, kujipa ile ardhi pasipo kufuata utaratibu na pasipo kutii yale maelekezo ambayo serikali ilirudisha shamba kwa namna ambavyo imeagiza. Kwa hiyo katika kipindi hiki kifupi tumegundua kuna baadhi ya AMCOS, hasa hii AMCOS inaitwa ambayo nimegundua mimi ni MSAMCOS, ambayo yenyewe inasema imesajiliwa katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mvomero ikiwa na malengo ya kwenda kuwekeza pale. Sawa, inawezekana ilikuwa na lengo jema, lakini je, hiyo AMCOS imefuata sheria, kanuni na taratibu? Katika kuifuatilia AMCOS ile, viongozi wote wa AMCOS 33 32 na kikundi cha watu 11 kufika 33, wote hawako katika usajili, hawakufuata utaratibu wa kusajili kama ambavyo sheria ya vyama vya ushirika inavyotaka. Kwa hiyo wametaka kujivesha uongozi katika maeneo ambayo wao hawana hata jumba ya kulala, hata shamba, hata tu mkazi. Maana wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka Morogoro inasemekana, wanatoka Iringa inasemekana, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Dodoma. Sasa vitu kama hivi hatuwezi kuvumilia kama serikali, kwamba kama Mheshimiwa Rais anawekeza katika maeneo katika waeneo husika, iweje sasa wambali waje kuchukua? Hata ugomvi huu mimi nawezaje kuusimamia kama serikali, kama mkuu wa wilaya? Kwa hiyo katika hili pia tulikuja kubaini hata waliotoa huo usajili kama ambavyo imelalamikiwa, imeonekana ni kwamba hata afisa ushirika wetu na waliofanya usajili ule kwa namna ambavyo inaonyesha hawakushirikisha mkurugenzi mtendaji, kwa sababu kwa mkurugenzi mtendaji inaonekana maelekezo aliyotoa katika watu wale ni tofauti na kilichokwenda kufanyika kwenye usajili. Yeye aliagiza wawashirikishe wananchi kama wanataka kuwekeza na mwekezaji, Lakini walichokwenda kufanya wao ndo wamekuwa sasa, wamekuwa wao ndo wanaunda, halafu wataamua kuona kama wataweza kuwashirikisha au la, lakini uongozi ule wote ni wa nje. Sasa ukiangalia kuna ugumu, huwezi kuwa unatoka mikoa mbalimbali eti uwe na AMCOS, haiwezekani. Na hata ikiwezekana, sasa AMCOS ile ilipaswa kusajiliwa na mrajisi, sio tena afisa ushirika, inakuwa ni AMCOS ya kitaifa sasa, sio nani. Kwa hiyo hilo kama serikali tuliona hapana, haliko sawa sawa, na niliagiza mara moja, nimeagiza mara moja kufutwa kwa AMCOS hiyo, kwa sababu inaonekana asilimia kubwa inakiuka taratibu. Lakini pia kuchunguza, TAKUKURU ichunguze ibaini, sababu afisa ushirika amekiri ipo, na viongozi wamekiri ipo, na baadhi ya watu wamekiri ipo. Kwa hiyo hiyo AMCOS ipo na mimi nimeiona. Sasa wataangalia uhalali wake, namna ilivyosajiliwa, namna ilivyokwenda. Tumeagiza TAKUKURU wachunguze, lakini pia wamchunguze afisa ushirika, kwa nini aliweza kufanya maamuzi hayo kama kweli bila kumshirikisha mkurugenzi wake, kuna nini chini hapo. Lakini pia na hiyo AMCOS kama nilivyosema, tumeagiza ifutwe kibainika ilisajiliwa kinyume na taratibu. Lakini pia mamlaka ya nidhamu ya huyu afisa ushirika kumchukulia hatua pale itakapobaini amekiuka utaratibu wote huo mara baada ya taratibu zao za uchunguzi kufanyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.